Dhambi inavyoweza au inavyosimama kwenye maombi yako na kuwa kikwazo. Dhambi unazozifanya zinavyoweza kuwa kikwazo au zilivyo kikwazo kwenye maombi unayoyaomba au unayoyasogeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna kichwa cha somo kinachosema dhambi zinavyoleta ukwazo kwenye maombi unayoyaomba au unayoyasogeza mbele za Mungu. Na unapozungumza neno dhambi, dhambi ni mambo au ni matendo anayoyatenda au ni maisha anayoyaishi mwanadamu yaliyoko kinyume na maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukienda kinyume na maelekezo ambayo Mungu alikuelekeza uyaishi, maana yake ukafanya kinyume chake, tafsiri rahisi, umefanya uasi. Na Biblia inasema kwamba uasi ni dhambi. Kwa nini ni dhambi? Ni kwenda kinyume na yale Mungu aliyokuamuru usifanyaje, usiyafanye. Ukisoma vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2, Biblia inasema kwamba kwanza kifungu cha 24, Mungu alipoumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, Biblia inasema kwamba Bwana akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, akatawale kila kirukacho na kitembeacho juu ya nini? Ya nchi. Tena nasema kwamba akatawale, akawamiliki. Lakini maandiko anasema katikati ya Edeni Bwana akafanya miti miwili, akapanda mti wa uzima na akapanda mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya. Bwana Mungu akawaambia, matunda yote ya miti iliyoko kwenye bustani ya Edeni mwaweza kufanyaje? Kula, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na nini? Na mabaya, kwa sababu mtakapokula matunda hayo mtafanyaje? Mtakufa. Biblia inasema hivi, Adam kupitia Eva akala. Maandiko anasema tangu siku ile wakawa wamekwenda kinyume na maelekezo ya Mungu wakiwa ndani ya nini? Ya Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walivyokwenda kinyume na maelekezo ya Mungu wakiwa bustani ya Eden, tafsiri ya kwamba walifanya dhambi wakiwa ndani ya wapi? Ya Eden. Sikiliza, dhambi yoyote unayoifanya iwe ya ndani ya roho au nje ya mwili au nje ya roho, wewe una uhakika ya kwamba ni imefanyika ndani ya maisha yako. Na kama imefanyika ndani ya maisha yako, elewa ya kwamba imefanyika ndani ya uwepo wa wapi? Wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Na kama imefanyika ndani ya uwepo wa Mungu, dhambi inapofanyika, maana yake unamuondoa Mungu kwenye maisha yako, unasogeza, unamkaribisha shetani kwenye maisha yako. Kwa sababu unapoendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu, maanake unapoendelea kuishi kwenye mapenzi ya Mungu au unapoendelea kutenda yale ya Mungu anayotaka kuwatendea utende, Biblia inasema kwamba ndivyo unavyoendelea kumkaribisha Mungu kwenye maisha yako akukaribie zaidi na zaidi. Tunakwenda sawa sawa? Kwa unapoendelea kutenda mambo yaliyo kinyume na maelekezo ya Mungu, maanake unamfanya Mungu kila siku kwenye maisha yako awe anarudi nyuma hatua moja mpaka nyingine, mpaka ukute unajikuta huko peke yako. Kitu gani ambacho kinachomsukuma Mungu kwenye maisha yako? Ni kwa sababu ya dhambi ulizozifanya. Na dhambi yoyote mbele za Mungu, hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Dhambi inayofanyika ndani ya mwili, Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inayofanyika ndani ya nini? Ya mwili. Hakuna dhambi iliyo kubwa, hakuna dhambi iliyo ndogo. Kwa nini? Dhambi zote zinazofanyika ndani ya mwili zinaweza sameheka.
Thamani hilo ulijue. Dhambi zote zinazofanyika ndani ya nini? Ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinaweza zikafanyaje? Zikasameheka. Lakini dhambi itakayofanyika ndani ya roho, ndani ya roho. Unapozungumza roho, unazungumza kwa habari ya ukamilisho. Nilikwambia mwanadamu yoyote sio roho, ni moyo. Sina kuna tunaelewana hapa? Mwanadamu yoyote sio roho, ni nini? Ni moyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ile sura 28, Mungu anamwambia Musa, nawe utawaambia wale watu wote wenye moyo wa hekima niliojaza ndani yao roho ya nini? Ya hekima. Utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima. Tafsiri ya kwamba, na ndio maana maandiko anasema andalio la moyo siku zote ni la nani? La mwanadamu. Alafu jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa kabla ya roho ya hekima kuwepo, maana yake ilikuwepo moyo wa nini? Wa hekima. Na kama moyo wa hekima ukiwepo, maana yake unakuwa ni mlango wa kuikaribisha roho ya nini? Ya hekima. Maana yake roho ya hekima haiwezi kwenda mahali ambapo hakuna moyo wa nini? Wa hekima. Maana yake roho ya ualimu haiwezi ikaenda mahali ambapo hakuna moyo wa nini? Wa ualimu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mnaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu. Anawatia wapi? Kwa sababu uko moyo wa hekima, iko roho ya neema, iko roho ya hekima inayokuja ndani yake kukamilisha moyo wa nini? Wa hekima. Hiyo ni kitabu cha Kutoka ile sura ya 28. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Kwa anasema nao utawaambia wale wote wenye moyo wa hekima niliojaza ndani yao moyo roho ya hekima. Kwa kama iko roho, iko moyo wa hekima, elewa kwamba iko ndani roho ya hekima. Na ndio maana tupokuwa 2022 tunajifundisha kwa habari ya somo la ulimwengu wa roho, niliwaambia hakunaga roho wa manabii wala roho wa wachungaji. Roho ni mmoja, ila uwaga anajifunua kwenye neema tofauti. Manake akikutana na moyo wa kichungaji, manake anaikamilisha ile moyo wa kichungaji kuwa roho ya nini? Ya kichungaji. Na ndio maana maandiko yanasema akatoa wengine wawe wainjilisti, wengine wawe walimu, na wengine akawatoa kwa kusudi la kuwakamilisha. Tafsiri ya kwamba manake kama hakuna moyo wa kinabii, manake roho ya kinabii haiwezi kukaa ndani. Si tunakwenda sawa sawa? Sasa kwa nini dhambi itakayofanyika ndani ya roho haiwezi kusamehewa? Biblia inasema kwamba roho, dhambi zote zinazofanyika ndani ya mwili wa mwanadamu, Biblia inasema kwamba zinaweza zikasameheka, ila dhambi inayofanyika ndani ya roho haiwezi kusameheka. Kwa nini haiwezi kusameheka? Kwenye Biblia inasema kwamba anayefanya dhambi iliyoko ndani ya roho, maana yake maandiko anasema ya kwamba ni anamkufuru roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Roho Mtakatifu haji kwa sababu mwili umempa nafasi. Anakuja kwenye roho, moyo uliompa nini? Nafasi. Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 kifungu cha 9. Nataka tuweke hapo msingi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza sura ya 28 kifungu cha 9. Neno la Mungu linazungumza hivi: nawe Sulemani mwanangu, umjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote, kwa kuwa Bwana hutafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Okay. Mungu, Sulemani anamwambia mwanae Daudi, Daudi anamwambia mwanae Sulemani, ukamjue Mungu wa baba yako katika hali ya kumkubali kwa moyo. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kuhesabiwa nini? Tafsiri ya kwamba moyo wako ndiyo kivutio kitakachoivuta au kitakachomvuta Roho Mtakatifu kuja ndani yako. Tunakwenda sawa sawa? Maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, maana yake anayetenda dhambi kupitia Roho, maana yake anatenda dhambi kupitia neema yake. Sikiliza, Roho Mtakatifu haji kwako kwa sababu ni mwanadamu. Roho Mtakatifu anakuja kwako kwa sababu iko neema ya kimungu iliyoko ndani inayomvutia. Anamwambia maana Mungu hutafuta tafuta nini? Mioyo. Kama pale Mungu anamwambia Musa ya kwamba utawaambia wale watu wote wenye moyo wa nini? Wa hekima. Okay. Roho ya hekima ilipata nafasi wapi? Ilipata nafasi mahali ambapo iko. Yaani roho ya hekima imepata nafasi mahali ambapo uko moyo wa nini? Wa hekima. Biblia inasema hivi, kama moyo wa hekima upo, maana yake Roho Mtakatifu ana nafasi ya kupenya kupitia moyo wa nini? Wa hekima. Na kupitia moyo wa hekima ukamilifu wa ile roho ya Mungu utakuwepo, kwa sababu hekima itakayotawala sio ya moyo. Hekima itakayotawala ni ya nani? Ni ya roho. Kwa nini? Roho amepata nafasi kupitia nini? Moyo. Daudi anamwambia mwanae Sulemani, ukamjue katika nia kumkubali na kumtafuta kwa moyo wako wote, kwa sababu huyu Mungu kazi yake anatafuta mioyo ya nini? Iliyompa nafasi. Kwa nini dhambi inayofanya ndani ya mwili isamehewe, ila dhambi inayofanyika nje ndani ya roho haisamehewi? Inayofanyika ndani ya roho, manake anayefanya dhambi kupitia ndani ya roho anafanya dhambi ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dhambi ya roho ni ipi? Hapa au hapo ulipo unayetazama na unayesikiliza, ni kwamba Mungu amekujalia neema ambayo hiyo neema Mungu anakusogelea kupitia hiyo nini? Neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo neema ndiyo Mungu atakayetumia kukutambulisha mbele zake. Roho Mtakatifu anatumia kukutambulisha mbele za Mungu, na hiyo neema ndiyo Mungu anayotumia kukutambulisha mbele za nani? Za watu wake. Tunakwenda sawa sawa? Maana yake unapoikataa hiyo neema, umemkataa huyo Roho. Sisi tunakwenda sawa sawa? Sasa wengine wanamkataaje? Ni pale ambapo wengine kwa sababu ya tamaa ya kimaisha, kwa sababu ya taabu ya kimaisha, alikuwa ni mtumishi mzuri, alikuwa anafanya mambo mazuri na Mungu alikuwa anamtumia. Anafikia hatua anasema ya kwamba Roho Mtakatifu hafanyi, ila ni shetani. Kila kinachofanyika ni nani? Ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hivi Roho Mtakatifu anaumia kwa utungu usioweza kufanyaje? Kutamkwa, kwa sababu umekufuru. Kwa nini? Mkewe Ayubu anamlazimisha mmewe atende dhambi iliyoko ndani ya roho ili impe Mungu nafasi ya kumuua. Mwambie mwenzako nafasi ya kumuua. Kwa nini? Anamwambia mkufuru Mungu na ufanyaje? Na ufe. Mkufuru Mungu na ufe. Na ndiyo maana shetani akitaka kukuharibu atakulazimisha ufanye dhambi iliyoko kwenye mwili wako, atakulazimisha ufanye dhambi iliyoko ndani ya roho yako. Akifanikiwa ukitenda dhambi iliyoko ndani ya roho yako, uwe na uhakika kwamba msamaha wa Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi, dhambi ya Yuda na iandikwe kwa kalamu ya nini? Ya chuma. Maanake wanaomkufuru Roho Mtakatifu, dhambi ile imeandikwa kwa kalamu ya chuma, tafsiri ya kwamba haitafutika na haitasameheka, kwa sababu ni waliijua neema ya Mungu, wakaitambua karama ya Mungu, wakaiona si kitu. Yaani pale ambapo Mungu alipofanya mambo kwao, wakasema aliyetenda sio Mungu, bali aliyetenda ni fulani, aliyetenda ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa. Na kuna wengine pasipo kujua wamefikia tu wanamkufuru Roho Mtakatifu. Kwa nini?
kupitia matendo makuu, kupitia tabu zinazopitia. Sikiliza, kwa dhambi unayoitenda iliyoko ndani ya roho yako au iliyoko nje ya mwili wako, uwe na uhakika ya kwamba dhambi ni dhambi mbele za Mungu, na dhambi yoyote inayotendeka na mwanadamu, ukimsogelea Mungu kupitia hiyo dhambi ukiwa na dhambi, Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kusikia maombi ya mtu mwenye nini? Mwenye dhambi. Tafsiri ya kwamba dhambi ni kikwazo mojawapo au ni kizuizi mojawapo kinachokuzuia mtu kumkaribia Mungu na kinachomzuia Mungu kumkaribia mwanadamu. Narudia, dhambi ni kigezo mojawapo kinachomfanya mwanadamu kimtenge mbali na nani? Na Mungu wake, na kinamfanya tena Mungu imtenge mbali na nani? Na watu wake. Nasemaje? Kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Adam kula tunda walilokatazwa, maandiko anasema wakafumbuliwa macho, wakaona wako uchi, wakakimbia. Mungu akaanza kumtafuta mwanadamu. Poteza mwanadamu. Tafsiri ya kwamba Mungu anapotaka kumtazama mwanadamu hamuoni. Kitu gani kinachomfunika? Manake dhambi ni kifuniko kinachokufunika Mungu asione uso wako, wala wewe Mungu, wala wewe usisione fadhili za Mungu katika maisha yako. Dhambi ni kifuniko kinachofunika, kinachomficha Mungu mbele zako na kinachouficha uso wa Mungu kwenye maisha yako. Dhambi. Kwa Mungu anayefika bustani, anaenda kwenye eneo ambalo anajua anakutana na Adam. Anafika kwenye lile eneo, hamuoni Adam. Kitu gani kinafanya Adam asionekane mbele za Mungu? Dhambi. Mwambie mwenzako dhambi. Kwa hiyo kama dhambi inaweza kutawala maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba ukiomba mbele za Mungu usitegemee majibu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tutafanyaje? Tutajidanganya. Kwa nini? Dhambi zimetufarakanisha na Mungu. Sasa kwenye hii dunia, kitu cha ajabu sana, watu wana aina ya dhambi walizozichagua, kwamba kuna dhambi ndogo na kuna dhambi nini kubwa kubwa. Yaani mtu akikamatwa amezini, yaani saa hiyo hiyo anahukumiwa. Lakini mtu akikamatwa amelewa, wanaona ni kawaida. Mtu akikamata amesengenya, anaona kawaida. Nisikilize, aliyeua, aliyesema uongo, wote mbele za Mungu ni wametenda nini? Na kipimo chao ni kimoja. Yaani aliyedanganya hana tofauti na aliyeua. Aliyelewa hana tofauti na aliyezini. Aliyechonganisha hana tofauti na mnyang'anyi, hana tofauti na jambazi, hana tofauti na kahaba wanaojiuza. Na ndio maana kwenye kitabu cha Amosi Mungu anazungumza mambo ya ajabu. Anasema niondoleeni makelele yenu. Kwa nini wakati mwingine maombi yetu yamekuwa ni fujo mbele za Mungu? Kwa nini? Kwa sababu tunaomba tukiwa na nini? Na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na mtu hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maombi yamekosa kibali mbele za Mungu. Kwa watu wanamkaribia kwa maombi, lakini yale maombi hayana kibali kwa sababu dhambi. Manake Mungu akikutazama ndani anakuta moyo wako una wapangaji. Manake Roho Mtakatifu hapati nafasi. Kinachomfanya Mungu akujibu maombi si kwa sababu umeomba, ni kwa sababu ya nafasi ya moyo wako uliyemimina mbele za Bwana. Na ndio maana anasema itakuwa kabla hujaomba nitajibu, na baada ya kunena nitafanyaje? Nitasikia. Kwa nini atajibu nini? Atasikiliza nini? Ambapo pale moyo wako mimina mbele za Bwana, na Mungu toka mbinguni akichungulia. Biblia anasema kwamba toka mbinguni niliwachungulia wanadamu nione kama yuko mtu mwenye nini? Mwenye akili anitafutaye kwa moyo mkamilifu. Sio toka mbinguni nitafute tu alionena kwa lugha au aliokoka au aliobatizwa kwa maji mengi. Niliwachungulia wanadamu nione kama yuko mtu mwenye nini? Mwenye akili.
Maana waliobatizwa kwa maji mengi na maji madogo, yaani hao ndio walevi, utazani pombe wanapika wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukajikuta wale waombaji sasa ndio wasengenyaji, hapana mchezo. Kwa hiyo unajikuta kwamba maombi yanakuwa ni kelele, maanake badala Mungu kupata utukufu kwenye eneo, maanake Mungu anakosa utukufu. Kitu gani kinamnyima Mungu utukufu? Ni kwa sababu ya dhambi. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya sura ya kwanza, kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya ile sura ya kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema hivi, kwanza kifungu cha pili anasema hivi: sikilizeni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Sikilizeni enyi mbingu, tega sikio enyi nchi, maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wamefanyaje? Wameniasi. Mstari wa tatu anasema ng'ombe amjua bwana wake, na punda akijua kibanda cha nani? Cha bwana wake. Bali Israeli hawajui, watu wangu hawafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa nini? Wa uovu, uzao wa watenda mabaya, watoto wanaoharibu. Wamemwacha Bwana, wamerudi nyuma, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia. Tangu wayo wa mguu hata kichwa hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikusongwa zongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Anasema nimewalea watoto na kufanyaje? Na kuwatunza, lakini wamefanyaje? Hebu jifikirie, Mungu anafikia hatua anatupima wanadamu, anasema hivi, ng'ombe anamjua bwana wake na punda akijua kibanda cha nani? Cha bwana wake, lakini watu wangu hawanijui. Ni kweli, ni kweli kabisa. Yaani mtu yuko lazi afanye dhambi kimya kimya, mchungaji wake asimuone, au askofu wake asimuone, sijui nabii wake asimuone, sijui mtume wake asimuone, lakini yuko lazi kufanya dhambi. Yaani akijikutana mbele za watu unamwona ni mtakatifu, kana kwamba kesho anaenda wapi? Anaenda mbinguni, lakini ndani yao Yesu anasema hawa wanafanana na wanaopamba makaburi kwa chokaa, lakini ndani ni mifupa mitupu. Sikiliza mtu wa Mungu, usione kutenda dhambi kama fashion. Dhambi ni mbaya. Biblia anasema kwamba kwa sababu ya dhambi wamechubuka. Na ndio maana kila itwapo leo majaribu kwako hayaishi, kila itwapo leo matatizo kwako hayaishi. Unashangaa, mbona kuomba naomba, kama kujitoa, mbona najitoa, mbona mambo hayaishi? Sikiliza, sadaka ya mwenye dhambi mbele za Mungu, hiyo sio sadaka, hiyo ni mchango. Kwa sababu maandiko anasema patana na mshtaki wako mkiwa mko wapi? Njiani. Yesu anasema hata ukitaka kutoa sadaka, kama kuna jambo umelitenda sio sahihi, acha sadaka yako kwanza pale, nenda katengeneze. Wengi mnamsogelea Mungu bila matengenezo, kwa sababu dhambi zimewafarakanisha. Maana watu ni waongo, hapana mchezo. Watu ni majambazi, hapana mchezo. Watu ni wezi. Halafu ukiwacheki ndio wachungaji, ukiwacheki ndio maaskofu, ukiwacheki ndio wainjilisti wazuri, ukiwatazama ndio waombaji wazuri, wananena kwa lugha kwa uongo. Biblia inasemaje? Tujipime. Unashangaa wakiwa wamemaliza maombi wanaanza masengenyo, fulani ana moja, ana mbili, ana tatu. Biblia inasema dhambi zenu zimefarakana Na kuficha. Ukisoma huko chini anasema hivi, mtakuwa mtakapofungua midomo yenu kuomba, nitafunika masikio, mkifungua mikono yangu nitafunga, kwa sababu anasema mikono yenu imejaa damu za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema mtakuwa mkifungua, ninafunika uso wangu. Kwa nini anafunika? Mikono yenu imejaa damu za wanadamu. Maanake kuna mtu anajiita mchungaji, ila ameshaua, alisaidia mtu fulani kutoa mimba. Kuna mtu anajiita ni muombaji, amemdhulumu baba wa watu, amemdhulumu mtu wa watu vitu, akikaa yuko pale anaonekana ni wa mbinguni. Bahati nzuri hata sasa hivi makanisa sasa hivi hayataki kupima kusimamia iliyo kweli ya Mungu, ili mradi tu unatoa sadaka, mambo mengine utajuana mbele ya safari. Sikiliza mtu wa Mungu, ni sawasawa unasindikiza na unawasindikiza wanaoenda, lakini wewe utabaki pale pale. Dhambi ni mbaya. Tubu dhambi ukamwone Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tubu dhambi yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2, Bwana akasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye ashikaye hizo nyota, aende katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Anasema nayajua matendo yako na taabu yako, ya kwamba umewapima wale wajiitao mitume ukawaona sio tena, wayachukia matindo, unachukia matendo ya Nikolai ambao hata mimi Mungu nayachukia. Lakini anasema ya kwamba nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ukatubu. Anasema usipotubu naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako mara pake usipotubu. Anasema na mimi najua unachukia matendo ya Nikolai ambao hata mimi Mungu nafanyaje? Nachukia. Kile anasema tubu. Kwa nini atubu? Kuna dhambi imefanyika. Sikiliza, ukiona unaomba maombi mengi Mungu hajajibu, anza kujikagua wewe kwanza kwamba niko sawa sawa. Maana kuna wengine mnasema mnamkanyaga shetani, kumbe shetani ameshakanyaga, mnatembea kwenye nyoyo zenu zamani. Yaani unamkanyaga yeye ashakukanyaga siku nyingi. Kwa nini? Uzinzi uko kwako, ulevi ndio unatajwa kwako, masengenyo yako kwako, yaani mambo mabaya mabaya yako kwako, yaani kwa sasa na watu wa design hiyo kwa kujihesabia haki. Yaani unajikuta mtu ameshafika mbinguni ila bado hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu hajafa ameshafika mbinguni. Yaani I say, yaani unajua bana, yaani watu wengine, kumbe moyo wake. Biblia inasema hivi, hakuna mwenye haki hata huyo mmoja, wote wameoza, koo zao ni kaburi zilizo wazi. Kwa nini? Dhambi zinautenga uso wa Bwana. Dhambi zimekuondoa mbele za Bwana. Dhambi zimemwondoa Mungu kwenye maisha yako. Sikiliza mtu wa Mungu, usiogope kutubu dhambi zako eti kwa sababu kuna mtu anakutazama. Kaburini unakwenda we mwenyewe. Hesabu ya maisha yako hutaitoa na mchungaji wako. Hesabu ya maisha yako utaitoa wewe mwenyewe. Na kibiriti utachomwa wewe. Kila mmoja atakuwa mgasho yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tunaombaga wengi, si ndio? Mungu akikutendea na kutendea wewe, ukishukuru na shukuru wewe. Wengine bado wanaendelea kupambana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ukiwashuhudia tu Mungu ameniponya, unamuongezea mtu nguvu. Sasa kama fulani ameponywa, basi na mimi ngoja niongeze nini? Speed. Maana yake yule mwenzako yuko anaimba, Mungu ametenda. Tunakwenda sawa sawa? Maana yake kuna mwingine yuko anaugulia ndani. Kwa swala la wokovu sio swala la wengi, ni swala la mtu binafsi. Swala la kuacha dhambi sio la kushauriwa na watu wengi, ni swala la maamuzi yako binafsi. Wakati Nuhu anaambiwa tengeneza safina, watu walimdhihaki, wakamwambia sisi tunaishi kwenye tambarare za milima ya Shalimu na Shalishi. Manake huko kuna milima, huko kuna milima, si tuko juu ya milima. Hivi mvua gani, mafuriko gani yanaweza yakajaa, yani yakajaza mpaka wote tukafa eti kisa gharika. Nuhu anawaambia nimesikiliza sauti ya Bwana, inasema nitengeneza safina. Kuna gharika inafanyaje? Inakuja. Walio upande wangu waje tutengeneze safina. Akasema Nuhu umechanganyikiwa. Sikiliza, Biblia inasema hivi, hata kwenye ile njia mtakapoonekana ni nini? Ni wajinga, ila simameni katika kusudi la Bwana. Kwa kuna mambo unaweza kutazama, kwa nini Mungu anijibu? Sikiliza mpendwa, ni dhambi inakufarakanisha na Mungu wako. Dhambi inamuondoa Mungu kwenye maisha yako. Dhambi inageuza maombi unayoyaomba yawe dhambi. Maombi unayoomba inakuwa dhambi. Utaenda kusoma kuna kitabu cha Zaburi cha 109. Hata kusoma kwanza kifungu cha kwanza mpaka cha 9. Kifungu cha 8 kinasema na maombi yake yatakuwa dhambi mbele zake. Yaani wewe unajua umejipinda, umefunga, unaomba. Utaona sawa? Una jambo Mungu analokutendea, unatamani Mungu akutendee. Kumbe kulingana na dhambi unazozitenda mbele za Mungu, manake maombi unayoyaomba ni kelele, maombi unayoyaomba yanageuka kuwa nini? Kuwa dhambi. Mpendwa, acha dhambi. Acha dhambi. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani inayosema tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito ya Bwana. Maana kama kuna mahala pameparuzwa lazima parekebishwe. Biblia inasema na wote watakaoitengeneza wataona wokovu wa Bwana. Kumbe wokovu wa Bwana hauji kwa kila mtu. Wokovu wa Bwana unakuja kwa walioacha dhambi, waliokubali kutengeneza maisha yao, waliokubali kupoteza maisha yao, waliokubali kuiona dunia si chochote, si lolote, wakasema Yesu, tumekubeba wewe. Hata kama wengine watatuona hatuna maana, ila kwako tutapata maana. Hata kama wengine watatukataa, ila kwako tunatamani tukumbatiwe. Hata kama dunia yote ikikukataa, hata kama mtu wa Kigoma kukataa, usikubali kutenda dhambi.
Amina.
Suleiman anamwambia mwanae, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usifanyaje? Usikubali. Usikubali. Angalia leo mwenye dhambi anakuja na kushawishi. Unajua mpendwa, unaombaomba sana, unajikuta na umeacha ya kuomba. Acha. Shetani alivyokutarget sivyo kama alivyomtarget yeye. Vita unayokutana nayo ya rohoni na ya mwilini ni tofauti na ya kwake. Unaanza kuungana nao, unaanza kutenda nao dhambi, unaanza kushiriki nao pombe, unaanza kushiriki nao usengenyaji, unaanza kushiriki nao mambo mabaya mabaya. Baadaye yanaanza kuja magonjwa, inaanza kuja tabu kwako, unaanza kusema Bwana, kwa nini unaruhusu? Ulifungua mlango wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Amos. Kitabu cha Amos. Amos sura ya 5. Amos sura ya 5. Kitabu cha Amos sura ya 5. Kitabu ni cha Amos sura ya 5. Tuanze kifungu cha 18 mpaka cha 23. Mungu anazungumza hivi: ole wenu ninyi mnaitumaini siku ya Bwana, kwani kuitumaini siku ya Bwana ni giza, wala si nuru. Ole wenu ninyi mnaoitumaini siku ya nani? Siku ya Bwana, kwani kuitumaini siku ya Bwana ni giza, wala si nuru. Manake kwa mtenda mabaya, kwa mtenda dhambi, Biblia inasema ole. Maana yake unapotamani kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako, utaiona hasira ya Bwana kwenye maisha yako. Anasema kwa nini kutumaini siku ya Bwana? Siku ya Bwana kwako itakuwa giza, wala si nini? Si nuru. Ni kama mtu aliyemkimbia simba Aliyemkimbia simba akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akaegemea mkono wake ukutani, nyoka wakamuuma. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana, wala haina mwanga. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na iteremke kama maji, na haki kama maji makuu. Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Naam, mtamchukua Sukothi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya miungu Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Kwa nini hapa Israeli wamepigwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanaanza kumtolea sadaka, wanaanza kumwimbia, wanaanza, anasema wanatarajia nuru, wataona nini? Giza. Na anasema niondoleeni. Anasema nazidharau sikukuu zenu, nazichukia makutaniko yenu ya nini? Ya dini. Anasema nami niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kumbe unapoimba nyimbo za utukufu wa Mungu ukiwa ni mtenda dhambi, mbele za Mungu ni kelele. Sasa jiulize moyo wako, nijiulize moyo wako. Je, moyo wako umemkaribisha Mungu kwenye maisha yako? Au moyo wako umemkaribisha shetani kwenye maisha yako? Maanake unatamani Mungu akutokee, lakini dhambi unazozifanya zimekutenga mbali na uso. Dhambi zimeufunika uso wa Mungu, hata Mungu asikutazame, hata Mungu asikusikie, hata Mungu asikujibu. Biblia anasema kwamba utakapoomba atasikia. Nisikilize mtu wa Mungu, leo iko neema ya rehema ya kumkaribia tena Mungu kwa toba. Sikiliza, Mungu hakusamehi dhambi kwa sababu unaomba toba. Naomba ile utembee nalo uelewe. Mungu anakusamehe dhambi kwa sababu umeacha. Biblia inasema hivi, kutubu ni kuanza upya. Sio unatubu leo, kesho tena unarudia yale yale. Yaani ni sawa sawa umetapika matapishi, halafu baadaye unarudia tena kufanyaje? Kuyala. Kutubu ni mwanzo upya. Ili Mungu akusamehe ni kuacha. Sikiliza, mkono wa neema Mungu kusamehe upo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 49 kuanzia kifungu cha 14, mkono wa rehema bado upo. Biblia inasema hivi, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Sikiliza baba, sikiliza mama, sikiliza kijana, Mungu hajasahau maisha yako. Anasema wanadamu wanaweza kukusahau, wanadamu wanaweza kukuacha, Ila Mungu hawezi kukuacha. Unapomkaribisha kwa toba ya kweli, sikiliza, Mungu anakusamehe. Biblia inasema hakuna dhambi iliyo kubwa mbele za Bwana kupitia damu ya Yesu isameheke. Kitu gani kinachofanyika? Kulikuwa kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Sauli, alikuwa ni muuaji sana. Maandiko anasema kwamba Bwana akamsamehe Sauli, Bwana akamsamehe Sauli na akampa nafasi ya kuwa mtumishi. Sayuni walilia wakisema, Yehova ameniacha, tena Mungu amenisahau. Bwana akasema, mwanamke anaweza kumsahau mwana tumbo lake, asimhurumie mwana anyonyaye? Wakiwa wanachelewa kusema, akasema hawa wanaweza kukusahau, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe, kwa maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako zinanielekea mbele daima. Sikiliza mwana wa Mungu, hata kama umezini, kiri leo mbele za Bwana, anakusamehe. Anasema hajakusahau, anasema hajakusahau, anasema hajakusahau, anasema hajakusahau, anasema hajasahau maisha yako, hajasahau watoto wako, hajasahau kazi yako, hajasahau mume wako. Anataka utubu leo. Anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake, kuta zake zinakuelekea mbele daima, macho yake yanakutazama. Tubu leo mwana wa Mungu, haijalishi kama umeua, hata kama umeua, mwambie Bwana Yesu, nimekuja jinsi nilivyo, hii damu inanitesa. Kama kuna mtu umemdhulumu, mwambie Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Maandiko anasema kulikuwa kuna mfarisayo, kulikuwa kuna mtoza ushuru. Yule mfarisayo aliingia kuomba, akaomba, lakini yule mtoza ushuru akiwa yuko mbali hakuinua hata macho yake mbinguni, akijipiga kifua akisema, E Bwana, nihurumie, mimi ni mwenye dhambi. Biblia anasema mwenye mtoza ushuru akahesabiwa haki. Jishushe mbele za Bwana, jishushe mbele za Bwana. Na ndio maana waga na washauri watu, wewe ukiwa mlevi usimfiche mchungaji wako. Wewe kuwa mlevi mpaka dunia ikujue, kwamba dunia ikutaje wewe ndio mlevi namba moja. Ukiwa mdangaji, yani wewe danga, dangia hata mbuzi, ili watu wakujue wewe ni mdangaji mzoefu, mwenye digrii zako 7 za udangaji. Ukiwa muongo, jamani, usijifiche. Wewe kuwa muongo mzoefu, mstaarabu, ili mbingu zikujue. Sikiliza mwanadamu, wewe ni udongo tu. Biblia inasema na siku za kuishi kwako ni miaka 70. Miaka ya watu imefupishwa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Dhambi. Na ndio maana leo mtu ukimwambia unakufa, anaona ni yani I say, naona hiyo kesi itaenda kuamuliwa mahakamani. Kwa nini watu wana hofu ya kufa? Kwa sababu dhambi. Nilikwambia hivi, dhambi yoyote unaitenda, siku ukifa, washirika wenzako ndio wanakuja skota, wanakupokea. Yaani kama ulikuwa ni mvuta sigara, utakutana na wavuta sigara sugu, wamesokota msuba huko hapa na mwandika, ndio anakuja kukupokea. Ndio pale unaanza kuona mtu anapiga piga miguu, yani anataka kufa ni mpaka, yani mpaka anakuja kufa. Wanaomuuguza wameshapata tabu, wameshapigwa makofi. Jamani, hicho heki haikija, hicho hakuna hicho. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Atakachovuna. Ulikuwa ni kahaba, unakutana na jini mahaba ndio inakuja kukupokea. Kama ni wa kike unakutana na kike wenzako. Kama ni unakutana na wenzako. Kama ni mlevi unakutana na walevi wenzako. Ndio kwanza, jamani, tena mchungaji aniombee, naona mauzauza. Biblia anasema hivi, kama ninyi vinyonge hampokei, na mimi Mungu sifanyaje? Sipokei. Unajua waliofanya kazi saa 12, waliofanya kazi saa 12 walifanya kazi saa hiyo. Sasa wewe unaokoka sasa hivi afu unakufa, umefanya kazi gani? Eti baba jifuta jina langu kirahisi tu kwenye kitabu cha hukumu halafu na dedi halafu nataka uende mbinguni kirahisi. Biblia inasema kila kazi ya mwanadamu itapimwa. Itafanyaje? Itapimwa. Yaani wewe loga, yaani loga, fikia kuloga mpaka miti.
Ila siku ukifa, elewa ya kwamba na wewe utakufa. Wao wanasema na wewe urofa. Yaani wewe roga uwa watu, ila ijua kabisa kwamba na wewe urofa. Sasa siku ya kufa ndio utakutana sasa na wauaji wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na wauaji wenzako. Pale unakuta mtu amekufa, macho ametoa kama mtusi aliyebanwa. Mnawapa kazi watu wa moto walikuwa kufunika macho, kufunika mdomo. Kwa nini? Mdomo alikuwa ni mbea sana, kamdomo pye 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 pye. Kwa unawapa watu wa moto watafute super glue wabandike mdomo. Elewa, dhambi ni mbaya. Biblia inasema hivi, tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na dhambi ikisha kuchukua mimba huzaa nini? Mauti. Endelea kutenda dhambi, kuna mimba inazaliwa, kuna mimba iko inalelewa. Itakapofika muda wa kuzalika, umetaka utazaa, hujataka utafanyaje? Utazaa. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu alikuja kama upatanishi. Wengine hawataki kutubu dhambi, wanataka wakasali ili siku wakifa wasaliwe. Mpendwa, ile sala haimsaidii aliyekufa. Ile sala, Biblia inasema kitabu cha Wakorinto ya kwamba nanyi mkutanianapo salimianeni, farijianeni kwa maneno haya. Tafsiri ya kwamba ile sala itadili na waliobaki. Sema, kuna mtu mnasema, sikiliza, hata kama ukiwa mchungaji, hata mimi mtumishi hapa, nisipotubu kibiriti kitanihusu. Na ndio maana Yesu anasema nanyi mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Leo Mungu amekuja kwako kukuweka huru, akutoe katika vifungo vya dhambi, akutoe katika mitego ya adui, akutoe kwenye mitego ya shetani.
Amina.
Yawezekana una maombi mengi sana, unaona kama Mungu hajakujibu. Sikiliza, kinachofanya Mungu achelewe ni dhambi ulionayo. Tubu leo, Mungu akusamehe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana kwa ajili ya message hii. Baba, ni mbegu iliyopandwa katika madhabahu hii. Jehova, kila mpanzi aliyepanda anategemea kuvuna. Baba, mbegu hii ikapenye kwenye udongo wa bustani yako, ikamiminiwe na maji ya ubavuni mwako, ikakuzwe kwa mbolea ya damu ya Yesu. Kwa imani tunajua haupeleki neno tu kwa sababu watu wasikie, hupeleka neno kwa ajili ya kuponya, hupeleka neno kwa ajili ya kuvusha, hupeleka neno kwa ajili ya kuinua, hupeleka neno kwa ajili ya kuponya. Ee Jehova, ikazae, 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 ikazae watu wako uliowakusudia Baba, wakatubu, wakatubu, wakatubu. Hukumu ya Mungu ipo, hukumu ya Mungu ipo, hukumu ya Mungu ipo na inakuja. Tubu pendwa, tupe neema Baba, tupe neema, tupe neema, wape neema watoto wako wakatubu dhambi zao, wakatubu dhambi zao, ya kwamba wakajue dini haitawasaidia, dini haitasaidia, dini haisamehe dhambi, dini haiokoi dhambi, dini haifuti dhambi, wala wanadamu hawafuti dhambi, ila damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani ikawafidia kwa wengi, ndio inayosamehe dhambi. Baba, watakaotubu Kusikia injili hii ya amani.